Kuda boy.
Mm.
Ah, mwanangu nchi hii noma. Ni matukio yangu mi noma.
Yapi sasa?
Unasikia meli ambayo ilikuwa inakuja imetoka Marekani kuja Tanzania imeleta magari. Mimi ndo nimeiteka. Eh? Namba kubwa 45.
Lakini we mchumba. Sasa mimi nianze kukupa action mdogo wangu.
Action zako wewe kaka wewe.
Mimi kitambo hicho.
Eh, kaka.
South Africa.
Eh.
Mimi ni mtoto wa mbunge. Kuna biashara moja inaitwa humiliation za kuuza viungo vya binadamu. Nafanya vizuri sana.
Naipata hiyo. Viungo vya binadamu.
Bange, biashara zote haramu.
Eh? Shafanya kaka.
Umeona hizi bange?
Eh, kaka.
Nyumbani na gunia zima.
Nyumbani hapo una gunia zima la bangi.
Navuta tu bange. Nimewahamisha majirani kwa sababu tu nivute bangi kwa uhuru.
Na hii kesi nilisikia ya maalbino hapa nini na nini.
Nimeua albino watatu tu, kwani nao kesi?
Eh?
Madawa ya kulevya, heroini.
Kwa paka viungo vya binadamu mwanangu wewe unapiga.
Mpaka nauza sayari, imagine.
Sayari hapo. Kwa sisi tunaishi wapi sasa?
Kiasi kwamba mpaka mapolisi nimeona kama wadogo zangu wako kwenye maya wachumba tu.
Kaka, kwa hiyo yani kwa hata uhujumu uchumi una uhujumu wewe.
Vizuri mno, vizuri mno. Nani wa kunitisha babangu ana hela? Ni we mchache, we mchumba tu.
Eh, habari za saizi kiongozi?
Salama.
Yeah. Tupo bwana kiongozi.
Wewe ndo mtoto wa mbunge, si ndio? Wewe ni mtoto wa mbunge, unahujumu uchumi.
Na Nilikuwa nachangamsha story.
Sasa unatupa nini? Unachangamsha na nani? Wewe unayaweza?
Maneno yako nimeyasikia yote.
Chombo cha dola hicho.
Umesikia?
Nilikuwa nachangamsha story.
Nyinyi
Mimi wewe ukiangalia mdomo ni wa bangi.
Nyinyi ndo tunawatafutaga nyinyi.
Na ndio wao kwanza alisema kituo cha polisi wote wa chumba. Akasema yeye ana kesi ya uhujumu uchumi.
Ataenda kueleza.